Tunakwenda kuzungumza juu ya majukumu au jukumu la kanisa. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 5, Sam utasaidia mstari wa 9.
Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa, ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu,
Ukawafanya wakafanywa. Samuel, sasa usikilize walivyofanywa hivyo, nini kinatokea majukumu yao?
nao wanamiliki juu ya nchi.
Jukumu la kanisa ni kumiliki, sio baada ya kufa, sio kwenda mbinguni. Jukumu la kanisa tunatakiwa tumiliki leo juu ya nchi. Rudia tena.
Nao waimba wimbo mpya wakisema,
Walionunuliwa wanaimba wimbo mpya wakisema,
wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa, ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu.
Ulichinjwa, Ukawafanya kuwa ufalme.
Na makuhani kwa Mungu wetu.
Mambo mawili, kuna watu hata walitenge kanisa na siasa, kanisa na utawala, na wanasimama kabisa wanasema, wachungaji acheni siasa. Tulifanywa kuwa namba moja ufalme, kingship, alafu ndio roho tunakuja.
Ufalme na makuhani.
Tulifanywa kuwa wafalme, na ndio maana nataka kanisa litoe mawaziri.
Amen.
Hamsemi amen?
Amen.
Nataka kanisa litoe mawaziri, kanisa litoe raisi, kanisa litoe wabunge, kanisa litoe watawala.
Amen. Amen. Amen.
Tukiacha shetani atawatoa. Akiwatoa kanisa litawekwa kule chini. Tukiacha shetani atawaibua. Akiwaibua mwili wa Kristo utakuwa hoi, utadharaulika. Hatutazungumza tena. Lakini yeye Yesu baada ya kutununua akatufanya namba moja, kwanza tuwe wafalme kwanza. Haleluya.
Amen.
Kwanza tuwe nini?
Wafalme.
Wafalme kwanza. Biblia iliandikwa enzi za utawala wa kifalme. Ingekuwa leo ingeandika akaweka kuwa maraisi kwanza. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Wabunge kwanza, mawaziri kwanza, ili wakipanga mambo ya kanisa yaende, yafanikiwe, yafike kilele. Endelea Samueli.
Akawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Nao wanamiliki juu ya nchi.
Nchi. Nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi, na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000, wakisema kwa sauti kuu,
Wakisema kwa sauti kuu,
astahili mwana-kondoo aliyechinjwa
astahili mwanakondoo aliyechinjwa.
kuupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima.
Ngoja, uweza na utajiri. Uweza na utajiri.
Utajiri,
Glory to God. Wangapi mnataka kanisa liwe na uweza na utajiri? Kupokea uweza na utajiri.
utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka.
Na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Hayo ndio majukumu kanisa takiwa liwe nayo, liwe na uwezo, liwe na nguvu, heshima na utukufu na nini na baraka. Nyosha mkono wako juu, sema nataka turudi nyumbani.
Nataka turudi nyumbani.
Wangapi unataka urudi nyumbani? Mamlaka yawe yako, uwezo uwe wako, ushindi uwe wako, nguvu ziwe zako, hekima iwe yako. Glory to God. Uwezo na hekima na nguvu. Naomba usaidie kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 12.
Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake. Magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga.
Hebu anzia mstari wa 10.
Mambo haya yakaendelea kwa muda wa miaka miwili. Hata wote waliokaa Asia wakalisikia neno la Bwana, Wayahudi kwa Wayunani. Mungu akafanya kwa mikono ya
Mungu akafanya kwa mikono
Paulo miujiza ya kupita kawaida
ya Paulo, kwa mikono. Mungu akafanya kwa mikono ya Freemason,
ya Paulo,
mikono ya mganga wa kienyeji.
ya kanisa.
Mungu akafanya kwa mikono ya rais.
Hapana, ya kanisa.
Mungu akafanya kwa mikono ya nini?
Kwa ya Paulo,
Ya Paulo. Mungu kwanza anafanya kupitia tu mikono ya nani?
ya Paulo
Ya Paulo. Ndio maana nasema Mungu angeshukuriwa sana nchi hii zaidi ya watu, tungefika mbali sana. Kwa mikono ya Paulo Mungu akafanya nini?
miujiza.
Miujiza ya ajabu.
Mungu akafanya kwa mkono wa Paulo miujiza ya kupita kawaida. Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka.
Hata wagonjwa wakaletewa leso, yani kitambaa kinakuja, mtu anakishika, magonjwa yanafanya nini? Mwambie mwenzako, kazi ya kanisa ni kuponya. Kazi ya kanisa ni kuponya magonjwa. Kuponya magonjwa. Naweka mikono, watu wanapokea uzima. Sema amen.
Amen.
Soma Luka sura ya 10 mstari wa 18. Luka sura ya 10 mstari wa 18.
Akawaambia, nalimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Nalimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Kazi ya kanisa namba 1 ni kutiisha mamlaka nyingine na kuzitawala. Kutiisha, kama unaandika, mamlaka nyingine na kuzitawala. Kazi kubwa ambayo Kristo alilipa kanisa ni kutiisha mamlaka nyingine. Kwa ni haki ya mamlaka nyingine zitokee ili zitiishwe. Amen.
Amen.
Na kuzitawala, unazishusha na kuhakikisha mamlaka ya Mungu inatimia kwako. Mstari wa 19 nasema, nimewapa amri kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu adui. Kazi namba 2 ni kufunga na kufungua. Kufunga na kufungua.
Kufungua.
Yasiyofaa kuyafungia nje ya watu na yanayofaa kuyafungulia yaje kwa watu. Mathayo 18 mstari wa 18.
Amini nawaambieni,
Amin nawaambia,
yoyote mtakayoyafunga duniani
yoyote mtakayoyafunga, ndio kazi ya kanisa.
yatakuwa yamefungwa mbinguni.
Yoyote mtakayoyafunga.
Funga.
Tulifunga maonevu ya mtihani wa form 4 hapa na hakuna ambaye alifungua.
Amen.
Hakuna ambaye alifanya nini?
Alifungua.
Mitihani mwaka huu imeenda very soft zaidi ya miaka mingine yote.
Amen.
Yoyote mtakayoyafunga, si ameshuhudia hapo?
Yes.
Imeenda soft zaidi ya miaka mingine yote. Lakini mtu mmoja aliyeko kuambia Pastor, mwaka huu mambo yameenda. Kwa nini? Kwa sababu kanisa ndicho chombo pekee kinachosema uonevu hapana. Tunaufunga uonevu, na tukifunga sisi joi, hakuna aliyezaliwa na mwanamke wa kufungua.
Amen.
Watakalolifunga duniani Hebu sema kwa jina la Yesu, nataka tufunge leo.
Kwa jina la Yesu nataka tufunge leo.
Anasema watakaolifunga. Amin, nawaambia. Yaani Yesu mwenyewe, kuna maandiko ukiyasoma yamezungumzwa na Paulo, Petro, sijui Timotheo na nani, yasome, lakini wale walikuwa watu. Lakini hili ni andiko ambalo Yesu mwenyewe anazungumza na wanafunzi wake. Haya ni maneno ambayo kwenye Biblia zingine wanayawekea redi. Kuna Biblia fulani za Kiingereza maneno kama haya yanaandikwa kwa wino mwekundu, maana yamesemwa na Mungu mwenyewe. Anasema mimi nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani. Anamaliza anasema
yatakuwa yamefungwa mbinguni,
yatakuwa yamefungwa mbinguni.
Na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni.
Mgeukie mwenzako mwambie, ni kweli unafungaga mambo wewe? Unafungaga mambo wewe? Wangapi wanataka wawe na uwezo wa kufunga katika jina la Yesu? Narudia, wangapi wanataka wawe na uwezo wa kufunga katika jina la Yesu? Yoyote mtakayofunga,
yafunga.
Naenda kuwaonyesha sisi ni akina nani.
Oh, yes.
Nataka tukafunge vitu. Alafu atafungua Yesu akija kulichukua kanisa.
Amen.
Wangapi wanaamini hivyo?
Amen.
Yoyote mtakayoyafunga duniani. Hili andiko mimi linanipaka kutaka kuchanganyikiwa hivyo mpaka kuna saa nataka kuonea watu. Yaani yoyote mtakayoyafunga, unasimama mahali unasema ili basi linapoondoka hapa lifike Dar es Salaam, ajali yoyote barabarani hakuna, nimefunga. Unamaliza unaondoka zako. Yoyote mtakayoyafunga duniani yamefungwa wapi?
Mbinguni.
Alafu angalie walokole tulivyo. Baba, hebu tutetemeke jamani, hebu ombea safari yetu, sisi tutafika salama jamani. Dereva akipiga piga kona, shido shido, ndio walokole kwa basi. Kuna rafiki yangu yuko hapa atakupanda ndege huwa anaogopaka. Yaani pasa mimi nikipangiwa kupanda ndege ninatamani ningeenda kwa mguu, huyu kule angani. Watu nisikilizeni. Yoyote tilwai. Kuna siku mtanielewa wanangu, mtaishi maisha yenu. Nasema kuna siku mtanielewa, mtaishi maisha yenu. Mmebadilishiwa. Kanisa aliishi maisha yake, tunaishi maisha ya wale kule, wale kule. Paulo anakutana nao katika kitabu cha Matendo ya Mitume, wameona madhabahu imeandikwa kwa Mungu asiyejulikana, maana wanampapasa papasa, lakini sisi tuna Mungu anayejulikana. Anasema yoyote mtakayo yafunga, yoyote mtakayo yafunga. Ndio wajibu wa kanisa, sio tu vitu vya ajabu. Yoyote mtakayoyafunga duniani, yoyote mtakayoyafunga duniani na mbinguni yanakuwa yamefungwa. Ndio maisha ya kanisa. Lakini kwa sasa mambo yamegeuka. Wachawi ndio wanafunga matumbo ya wanawake wasizae. Wachawi ndio wanafunga watu wasifanikiwe kwenye mitihani. Wachawi na ufrimaso ndio wanafunga biashara za watu siende. Ukijaribu tutapata shida, watu wa mfumo tutateseka sana, mambo mengi. Wao ndio wenye funguo. Mimi nasema katika jina la Yesu, Bwana akurudishie funguo zako, ukafunge mambo yakatokee. Hata usiposema amen, malaika wanasema amen. Yoyote utakayoyafunga duniani, mbinguni yanakuwa yamefanya nini?
Yamefungwa.
Watu wengine wote watahangaika, lakini funguo unazo wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndio maana naliona kanisa Tanzania ambalo wanasiasa wataliendea kupata maarifa. Wanasiasa hawataendewa na kanisa. Yantilwa nataka tufike mahali wanasiasa walijie kanisa, kanisa lisiwaendee. Nataka tufike mahali watu waone watu wa kanisa kuwa watu wa pekee. Ukiwaangalia wana fedha, ukiwaangalia wamependeza, ukiwaangalia wana elimu, ukiwaangalia wana akili, ukiwaangalia wanavutia.
Oh, yes. Yes.
Lakini sasa watoto wetu wanagoma kuokoka, maana wakicheki tumechoka, tumechoka zaidi ya wachawi. Wakituangalia wanasema ndio kule Ulaya makanisa yamekuwa baa. Maana walokole walifika mahali wanang'ang'ania kuja Afrika tu wa missionary, hawana kitu. Hawana kitu. Kwa hiyo ikafika mahali vijana wote wakamgomea Yesu.
Ila sasa tutachukua Yesu tutawapelekea. Wangapi wanamtu amchukua Yesu huko Afrika alafu tutawapelekea?
Amen. Amen.
Amen. Nataka watu wakikuona wakushangae. Siku moja niliitwa na rafiki yangu Baraka, ni rafiki ambaye yule mnacheza naye, mmelala naye, yani mnakuwa wakubwa. Sasa ndio nimefika fika Arusha. Akaniambia okay, nakukaribisha huyu mgeni wangu Same. Mimi nikapanda gari nikaenda Same. Kufika Same pameandaliwa chakula. Yaani vitu vipo ni mimi peke yangu, sijaoa wakati huo ni kijana. Pameangaliwa chakula cha, yani nakula chapati za mayai na vyakula kwanza iki okay kula. Sasa wakati huo ni ujana, unakula hasa sio sasa. Kula hiki, kula hiki, kula hiki. Katikati ya mlo mama nani hebu njoo, akakaa. Anambia bwana, sasa tulichokuitia hapa na mke wangu ni hiki. Wewe bwana, mimi nakufahamu. Tumekuwa wote. Tulisoma naye Shinyanga. Tumesoma wote. Niambie umefanya nini Mungu anakutumia? Nilikuwa nakula kitu gani nikaweka chini. Maana ninajibu gani? Ha, Lawi, umenitia hicho. Uniambie ise, mimi nateseka hapa sana. Niambie umefanya nini kwa Mungu na mimi nifanye Bwana anitumie kama wewe. Nikamwangalia Lawi, nikamwambia Lawi, ndicho umenitia. Mama, si nilikwambia Aniambia huyu jamaa nimekula naye kitanda kimoja. Sielewi amenitorokea wapi, yupo alivyo hivi leo. Nataka leo uniambie utoke hapa umemfanyia nini Mungu anakutumia hivi. Chakula kikawa kichungu, nikasikia kushiba, maana sikuwa najibu mpaka leo. Sikuwa najibu mpaka hivi. Wewe ukiambiwa umefanya nini mpaka unanena kwa lugha utasemaje? Eh? Sikuwa najibu mpaka leo. Kwa nini? Kwa sababu ukiingizwa kuwa katika ufalme wa Mungu, mwanafamilia. Eh? Yaani unaweza ukaambiwa, hebu niambie imekuwaje ukawa mtoto wa mzee Swai? Una majibu? Eh? Una majibu? Sisi ni familia ya Mungu, na ndio maana nitawachekesha watu. Nitawachekesha watu, watashangaa. Watu wanajiuliza, huyu Yesu basi ana upendeleo wa huyu oke, ataombaje mamisumari yatoke kwa watu? Ataombaje? Juzi walifanya vituko vya ajabu Baraka, nienda nikamkuta mtu amempulizia madawa ya kulevya barabarani, machozi yanatoka, pulizia madawa ya kulevya. Watu wa ajabu hawa. Nikaja ofisini nikanena kwa lugha nao, nimebloku ile issue, haitafanya kazi tena.
Amen.
Haitafanya kazi tena. Sisi ukiwa joi mwanafamilia ya Mungu, na ndio maana nataka kanisa tuwe familia ya Mungu, ili Mungu akifanya tumefanya, tukifanya amefanya. Mwambie mwenzako sisi ni familia ya Mungu.
Sisi ni familia ya Mungu.
Ukikonektiwa mbinguni, unaona visivyoonwa, unafanya visivyofanywa, unabadilisha mazingira. Nataka ukonektiwe. Mimi ni rafiki na Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndio maana nasema hakuna aliyezaliwa na mwanamke anayeweza kunizuia.
Amen. Amen.
Akitaka aje. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana nasema nimewapa mamlaka, nimewapa uwezo, nimewapa mamlaka, mtakalofunga duniani.
Amen.
Nataka mwaka huu ufunge vitu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Uwafungie watu. Amen. Ukitembea watu wakuone. Mwaka mmoja nikapanda kagari moja kanitwa Kirumo Baraka. Na safiri na kwa gari kanitwa Kirumo, tunaenda Upare. Nimepanda pale Moshi pale, nimekaa tu. Bado ni kijana hata sijaoa. Mama mmoja akanipisha kiti. Alikuwa na umri kama huyu mama. Alikuwa na umri kama huyu mama huyu. Akanipisha kiti. Mama kaa, mimi ni kijana. Ah, hapana. Hapana. Konda ni wakati ule pamewekwa amri ya watu wasisimame, watu lazima mkae kwenye basi. Ah, sikai. Mama kaa, mimi kijana. Ah, we kaa bwana, majitu mengine nuksi. Ameshika chuma, tunaenda Mwanga, mama jasho inamtoka, yuko hivi. Tunafika Kisangara anashuka, watu wakacheka basi zima. Unajua anasemaje? Maji mengine ndio siku nao moto tu unaungua ungua. Maji mwambie mwenzako sisi bwana, sisi ni watu hamjijui. Mshike mwenzako mkono, mwambie nataka ujifahamu. Mwambie mwenzako nataka uwe na mamlaka hayo.
Wangapi unataka unenee biashara yako mpaka watu wakikuangalia hawana hirizi wa kupeleka kwenye ile biashara? Msema katika jina la Yesu, kila anayenifuatilia katika maisha yangu, sema hata niweza.
Hataniweza.
Unaamini hivyo? Rudia tena, sema hata niweza.
Hataniweza.
Sema tena kwa jina la Yesu, hamniwezi.
Hamniwezi.
Takalolifunga tumelifunga. Unaweza kusema kitu, mambo yakatokea. Glory to God.
Amen.
Mambo yakatokea. Una mamlaka. Nilifundishwa imani siku moja na Yesu. Nilikuwa kijana wa miaka labda 8. Alafu umeme umekatika pale Same. Sasa utanicheka. Umeme umekatika pale Same. Wakati umeme umekatika nilikuwa nasikiza kanda yangu nzuri sana, kwa tu nilikuwa napenda nyimbo. Katika viumbe vyote vilivyoumbwa. Nasikia raha, nasikia kuna kwa lugha. Kakaseti kale kufanya tacha tacha ugeuze. Nimeweka na raha saa moja moja usiku na kitu umeweka katika cha. Ndio niko katikati katika viumbe vyote vilivyoumbwa mwanadamu. Nasikia raha, maana mimi tangu utoto Yesu yuko ndani yangu. Nasikia raha, nasikia kuimba, kumbuka Mungu Baba mfano. Naimba, nasikia raha. Umeme ka, nikasikia hasira, nikafumba macho, nikasema kwa jina la Yesu, umeme njoo. Nikifumba macho ukaja ta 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 ta. Ukaja ta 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 ta. Nimesema Baba, nimerudisha umeme, nimemwomba Yesu, nimerudisha umeme. Kuanzia siku ile mimi imani yangu ni ya tofauti. Tutakalolifunga duniani na mbinguni limefunguliwa. Nyosha mikono yako juu, sema Bwana Yesu, ninakuhitaji sana. Ninauhitaji mkono wako na nguvu zako, vinipe mamlaka yako, niweze kutawala, niweze kutiisha, niweze kufunga, niweze kufungua. Kila kilichofungwa katika maisha yangu kikafunguliwe sasa. Kila aliyefungwa katika maisha yangu akafunguliwe sasa. Kila biashara iliyofungwa, kila kitu kilichobadilishwa katika maisha yangu kikaruhusiwe sasa. Sema milima walioweka mbele yangu, milima hiyo ikaondoke. Mwachilie Roho wako Mtakatifu aondoe kila agano ovu walioliweka juu ya maisha yangu. Ninatamka, sema kwa imani, ninatamka kila mlima wa uchumi, kila mlima wa uchumi walioweka mbele yangu, sema mlima huo hautakaa ufanikiwe katika jina la Yesu. Kila roho ya kuzimu inayofuatilia maisha yangu, sema haitafanikiwa katika jina la Yesu. Kila mtu yoyote aliyefunga fahamu zangu, akafunga akili zangu, akakataa mafanikio ya maisha yangu, sema natamka katika jina la Yesu, lazima nitafanikiwa. Piga kelele, sema lazima nitafanikiwa. Piga tena kelele, sema lazima nitafanikiwa. Piga tena kelele, sema lazima nitafanikiwa. Sema shetani, huna mamlaka ya kunizuia katika maisha yangu. Nimepewa uwezo huo. Na shida ya miguu, alafu unaambiwa hiyo miguu itakatwa. Kama una tatizo hilo, njoo hapa mbele. Naomba usaidie kunyosha mikono huku mbele.
Jiwe Mungu Mfano
Mfano wako hakuna.
ni nani?
Ni nani wa kufanana nawe?
Wastahili,
Wastahili wewe pekee.
Ndiwe Mungu,
Ndiwe Mungu wa kuabudiwa.
Mfano
Mfano wako hakuna.
Ni nani?
Ni nani wa kufanana nawe?
Asante.
Wastahili,
Wastahili wewe pekee.
Tena mfalme wa falme Baba,
Ndiwe Mungu wa kuabudiwa.
yako Roho Baba, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu tunafungua vifungo,
Wa mfano wako hakuna.
tunakata hiyo vifungo, maagano, tunalipua kwa moto, tunapasua.
Ni nani wa kufanana nawe?
Teketea, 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 teketea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yes, yes, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, pasuka, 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 tunapasua, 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 kila kamba, tunakata kila kamba, tunakata kwa moto.
Wastahili wewe pekee. Iwe Mungu wa kuabudiwa. Mfano wako hakuna.
Asante Bwana, umetenda. Bwana, umefanya. Asante kwa ukuu wako mtakatifu, ni wewe Baba, tunakushukuru, umetenda Jehova Rafa.
Ni nani wa kufanana nawe?
Baba asante, Baba asante, pokea sifa na utukufu. Oh, asante kwa muujiza wako Baba, asante Baba, asante, makofi kwa Bwana, makofi kwa Bwana.
Wastahili wewe pekee.
Asante kwa ushindi, asante kwa ushindi. Baba umefanya, Baba umefanya, Baba umefanya.
Iwe Mungu wa kuabudiwa.
Umetenda. Takatifu ni wewe Baba, uweza wa yote, uweza wa
Mfano wako
Baba, Jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Ni nani wa kufanana nawe?
Naomba mvue hivyo viatu. Kuna kitu amevalishwa kutoka kiunoni na kiona ambao ni kama wana mpango wakae kwenye wheelchair. Wangapi wanaamini hata kaa kwenye wheelchair? Naona kuna kitu kimemfunga. Unasikiaje kiunoni? Saidie kunyoosha mikono yako. Hebu sema Kristo Yesu hatakaa kwenye wheelchair.
Kristo Yesu hatakaa kwenye wheelchair.
Wangapi wanaamini hatakaa kwenye wheelchair? Natamka uzima katika jina la Yesu. Natamka uzima. Ewe jini uliyetumwa kwenye kiuno, shanga za kipepo zilizokusanywa, shanga za kichawi zilizofungwa kwenye kiuno,
Cast it out.
katika jina la Yesu hamtafanikiwa kamwe.
Kwa jina la Yesu.
Toweka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Shangilie Bwana kwa makofi.
Amen.
Na kuvua ile gauni ulilovalishwa. Msimamishe. Namuona yuko katikati ya watu waliokufa. Na kutoa huko. Na kutoa huko katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka huko. Kwa jina la Yesu. Toka. Toka kwa jina la Yesu. Toka huko. Toka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunakutoa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Tunakutoa huko kwa jina la Yesu. Toka. Toka kwa jina la Yesu.
Shangilie Bwana kwa
Amen. Kwa jina la Yesu.
shangilie Yesu.
Kwa jina la Yesu. Amen.